As we mark today, the Mazingira Day, the main objective of this day, and that is why it is a public holiday, is for us, the citizens of this country, to carry out environmental conservation and tree growing. My colleague from NEMA has elaborately emphasized on the issue of environmental conservation. We have our homes, we have wetlands, we have river banks, we have roadsides where we can plant trees so that we achieve the 42% by 2032.
We need to continue now protecting even what we have. The issues of forest protection. For example, when we look at Mount Elgon, we are planting trees, but still we have some few individuals grazing. Even before those trees have grown, at least to a level where you can allow a cow to go in. If we can all plant the 300 he's talking about, then I think we are done. If we can be able to, every year we plant our trees. Like today, I know you have planted trees, Equity. Tumepanda hii ya hapa na kule kwingine. Lakini kwako umepanda.
Serikali. Hii mambo ya serikali, saidia serikali, saidia serikali, utangoja mpaka the year 2050 Yesu arudi. Tuanze kwako nyumbani. How are you managing your waste? Ile takataka, karatasi ya mkate, nini, chakula yenye imebaki, how are you managing it? Na vitu ni mingi, chakula yenye imebaki, kama wewe ni mtu uko na boma, hiyo chakula unaweza weka mahali vizuri ikakuwa mbolea.
Jina inakaa tatanishi kidogo, lakini sisi ni watu tunakaa pamoja social places. Umeona mali inakuwa hapa, hiyo ni conference room yetu, hapa tunakula mahali green, tukiongea mambo ya kusaidia Wakenya. Tumesema mambo ya vijana, mambo ya gender, mambo ya kusaidiana. Tunasaidiana sana hapa. Tukiwa na shida bado.